Huyu Kasongo sijui analala saa ngapi. Usiku ni kuzunguka kila pahali usiku akitafuta mashamba ya Wamaa. Hiyo driver ndio PS ndio kuendesha gari. Hakuna hata askari. Wanazunguka na map wakiwa na torch, wakitafuta mashamba ya Wamasai. Nyinyi Wamasai, huyu mtu akirudi nyinyi kwisha. Mashamba yenu itaenda yote. Mnaweza kubali arudi? This man has such appetite for Masai land. Pale Narok amechukua mpaka ya jamii yake ya Kipsigis. 6,000 acres anataka kuweka factory ya miwa. Amepiga risasi watu yao ya Kipsigis 7. So hii kupiga risasi si ati ni sisi, anapiga mpaka watu yake ya Kipsigis akitafuta mashamba. Sasa hii mashamba hata hii mtu anataka kupeleka wapi? Ile ya Murumbi alichukua pesa yote ya AFC ilienda kunyakua hiyo shamba. Hii mashamba yote anataka peleke wapi? Mtu mmoja pale Ndabibi 5,000 acres ya IDPs amechukua. Hapa karibu na Ruiru iko 400 acres amechukua. Shamba ya the late Arthur Magogo amenyang'anya bibi yake na ni mjane 85 acres. Mjane amechukua huyu Kasongo. Sasa nyinyi watu ya Maa, sisi najua pale kwetu hatuna shida mingi kwa sababu shamba yetu ni kidogo. Sasa hata akichukua tutang'ang'ana na hapo. Kama mimi yangu ni eka 3, sasa akija pale atakuta mimi napanga. Si ndio? Mtakubali hii mashamba yenu iende? Dawa ya kukinga hii mashamba iende ni Jumatatu kesho. Vijana ya Gen Z mpo? Tafadhali mchukue kura kesho. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box.